Buna togokwana iga eywo yabwate.
Haya, serikali imesisitiza umuhimu wa kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vya kiufundi yaani TVETs humu nchini kama njia moja ya kuimarisha na kukuza uchumi wa taifa. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vyuo vya kiufundi nchini, Daktari Kipkurui Lagat, amesema kuwa kuna upungufu wa zaidi ya wanafunzi milioni 1 katika vyuo hivyo. Lagat alizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa taasisi ya elimu na mafunzo ya kiufundi ya Kabarak jijini Nakuru, alipoandamana na chansela wa chuo cha Kabarak Gideon Moi miongoni mwa viongozi wengine. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Vyuo vya kutoa mafunzo ya kiufundi au TVETs vimetajwa kama nguzo muhimu katika kuboresha uchumi wa taifa, serikali ikidokeza kuwa idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu na vya kiufundi ni ndogo mno.
When you look at the statistics of transition from basic education to tertiary education, we have about 20% of learners coming from basic going to university, while the international standards require at least 30%. We are still missing about 10% to be able to produce a critical mass of human resource that will be able to drive our socioeconomic activities.
Takwimu kutoka Wizara ya Elimu zinaonyesha kuwa wanafunzi 600,000 pekee ndio wanaojiunga na vyuo hivi ikilinganishwa na idadi inayotarajiwa ya wanafunzi milioni 3. Mkurugenzi mkuu wa vyuo vya kiufundi Daktari Kipkirui Langat amesema haya wakati wa uzinduzi wa chuo cha kiufundi cha Kabarak jijini Nakuru.
It is a manifestation of our dedication to aligning with the vision of TVET in Kenya, which is to equip our students with the skills required for employment, decent work, entrepreneurship, and lifelong learning.
The statistics that were released by Kenya National Bureau of Statistics this year gave us close to 9 million people, young people that we cannot account. They are not in education, they are not in employment, they are not in training.
Chuo hiki kitatoa mafunzo ya kozi mbalimbali za kiufundi kama njia mojawapo ya kutekeleza mpango wa serikali wa kuongeza idadi ya watu walio na ujuzi wa kufanya kazi tofauti nchini.
I am delighted to report offerings have since expanded to include 39 courses. Our course offerings span from various disciplines including ICT, business, engineering, music and performing arts, hospitality and tourism, among others.
With this new facility, our institution can continue to offer its courses more efficiently and effectively. It is heartening to see that Mzee Moi's vision of accessible quality education is still very much alive.
Even with the new higher education funding model, I am assured that the management has put in place strategies to ensure the model favors us instead of disadvantaging Kabarak University operations.
Zaidi ya wanafunzi 700 wanatarajiwa kujiunga na chuo hiki ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu chini ya sheria mpya. Ken Gashuhi, KTN News.
Shirika la ndege la Z Boskovic Air Charters Limited linalenga kujiimarisha hata zaidi baada ya kuidhinishwa kuwafikia viwango vya kimataifa vya usalama. Shirika hili